Sasa nimeambiwa, alikuwa anasema hapa veterani Lukuvi anasema hapa huwa hamchagui mbunge mara mbili. Sasa mimi nimekuja leo, mganga wangu ameniambia Kalenga lazima wachague Kiswaga mara ya pili. Sasa na wakabidhi Kiswaga kura zote kwa nani? Wangapi mtampa Kiswaga kura zote? Mrudie tena, ngapi mtampa Kiswaga? Kiswaga ni mbunge kwa miaka 5 iliyopita. Anaomba kazi anayoijua, haendi tena kama form 1, anaenda kutekeleza mambo ambayo tayari yako kwenye ilani na yale ambayo yalikuwa kwenye ilani hayajatekelezwa kusimamia yatekelezwe, au sio? Baada ya maelezo hayo, nimeshanihakikishia kwamba mnaunga mkono Rais Samia, mmenihakikishia madiwani, sasa mmenihakikishia mnampa ubunge ndugu Kiswaga, na mimi kwa wadhifa wangu ninamkabidhi ilani ya taifa Kiswaga, maana bunge la taifa, uielewe vizuri. Alafu ninamkabidhi ilani ya Iringa ili asome mambo ambayo yanatakiwa kufanywa Iringa, ikiwemo Kalenga. Alafu
Tunakuhakikishia mgeni wetu rasmi, makamu mwenyekiti taifa ndugu Stephen Wasira, kwamba katika jimbo hili la Kalenga ambapo wewe leo umetukabidhi hizi ilani, ilani ya kitaifa, ilani ya mkoa, sisi tutakwenda kusimamia kwa ukamilifu katika mambo ambayo umezungumza. Mengine umezungumzia upungufu wa maji, lakini katika jimbo hili la Kalenga tayari tuna miradi 9 ambayo tumeipanga, ambapo mara tu baada ya kuapa tutaanza kuitekeleza. Mambo mengine tutakayosimamia ni kuhakikisha kwamba tunajenga bwawa la maji hapa la kumwagilia katika kijiji cha Magubike katika kata hii, lakini tutaendelea na mpango wa kufanya kukamilisha usanifu kata za Ulanda, kata za Mgama na kata za Ruhota. Iko miradi ambayo tumeanza kuisanifu tutaikamilisha, lakini tutahakikisha tunasimamia ukarabati wa shule kongwe katika jimbo la Kalenga. Katika jimbo la Kalenga tuna shule kongwe nyingi na mambo mengi, lakini kwenye vituo vyetu vya afya tutahakikisha tutajenga mawodi ya kina baba. Kwenye mawodi, kwenye vituo vyetu vingi kuna upungufu, lakini ilani imetueleza na mimi nitaenda kusimamia. Ndugu zangu, baada ya kusema makamu mwenyekiti wa taifa na kunikabidhi ilani hii, mimi nina kusema lingine, muwe na uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi kitakwenda kufanya mambo makubwa zaidi ya yale makubwa ambayo tumefanya kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. 2025 kwenda 30 tutafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii ndugu zangu wana Kalenga kwa heshima kubwa. Sasa kampeni zimezinduliwa, tunakwenda kusaka kura za CCM. Zinasakwa na kila mwana CCM, kuanzia balozi, mwenyekiti wa kitongoji anayetokana na CCM, mwenyekiti wa kijiji anayetokana na CCM, diwani anayetokana na CCM, na mimi mbunge, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, ili ifikapo tarehe 28 asilimia 99.9 tukampe Dr. Samia Suluhu Hassan, mama aliyofanya mapinduzi ya ajabu. Lakini asilimia 99.8 nitapewa mimi na asilimia 99.7 madiwani wote. Nani atafanya hiyo? Kwa hiyo naomba kura kwa Chama cha Mapinduzi katika hayo mafiga matatu. Mungu abariki sana. Sasa tuingie kazini tukakiheshimishe chama chetu cha Mapinduzi.